Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC, moja kwa moja kutoka London. Tulionao usiku huu. Wabunge wa chama cha Democrat wataka Donald Trump aondolewe madarakani na makamu wake Mike Pence amalizie muhula wa urais nchini Marekani. Wajumbe wa Republican wapinga. Shughuli za uokoaji zinaendelea nchini Indonesia katika juhudi za kukipata kisanduku cha taarifa za ndege iliyoanguka baharini siku ya Jumamosi. Na tutakuletea kuhusu yanayojiri nchini Uganda ikiwa imebaki siku mbili kabla ya uchaguzi mkuu katika taifa hilo. Mgombea wa upinzani aahidi tofauti.
Tumewapa message, tumefanya kitu inawezekana on our side, na tunaendelea kuwaomba ku come out in large numbers na kuchagua.
Hujambo na karibu katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC, kikuletea dakika 30 za habari, maelezo, uchambuzi na maoni. Mimi ni Wazir Khamsin nikiwa hapa London. Wabunge wa chama cha Democrat nchini Marekani wako kwenye mchakato wa kumwondoa Rais Trump madarakani kwa nguvu wiki hii kwa njia ya mashtaka kutokana na kutumia mamlaka vibaya. Spika wa bunge la wawakilishi Nancy Pelosi kwa mara nyingine amemtaka makamu wa rais Mike Pence na baraza la mawaziri kutumia kifungu cha katiba kutangaza kuwa Rais Trump hafai kuwa ofisini. Ikishindikana hilo, kuna uwezekano wa kupiga kura ya kumwondoa madarakani katikati mwa wiki hii, wakimshtaki rais kwa tuhuma za kuchochea ghasia katika jengo la bunge wiki iliyopita. Bunge leo liliahirishwa baada ya upande wa Republican kupinga mswada huo na linarudi tena kesho kupigia kura swala hilo. Zawadi Machibya ana maelezo zaidi.
Kila mahali Rais Trump amekuwa akilaumiwa kwa kuchochea ghasia katika shambulio la wiki iliyopita katika jengo la bunge Marekani. Amekuwa akiwaatamia wanaomuunga mkono, uasi katikati mwa kiini cha demokrasia Marekani. Rais Trump ana wiki moja na nusu ya muhula wake kusalia madarakani, lakini Democrats na baadhi ya wanachama waandamizi wa chama chake mwenyewe wanamtaka aondoke madarakani sasa. Bunge la Wawakilishi li njiani kupiga kura ya kuafikiana kumtaka makamu wa rais Mike Pence na baraza la mawaziri kutangaza kuwa Rais Trump hafai kwa kazi hiyo ya urais.
I like the 25th Amendment because it gets rid of him.
Nakipenda kifungu cha 25 cha katiba kwa sababu kinamuondoa, lakini kuna wengi katika bunge la Congress wanaunga mkono mchakato wa kumwondoa rais madarakani kwa kumshtaki kwa mara ya pili.
But there is strong support in the Congress for impeaching the president a second time.
Mchakato wa kumwondoa madarakani kwa kumshtaki unaweza kuanza katikati mwa wiki hii, na wasiwasi ni mdogo sana kuwa bila shaka utapitishwa na bunge la wawakilishi linalodhibitiwa na Democrats. Vyovyote ratiba itakavyokuwa, upinzani dhidi ya Rais Trump unazidi kuwa mkubwa, na maelezo haya ni kutoka kwa gavana wa zamani wa Republican wa jimbo la California.
President Trump sought to overturn the result of the election.
Rais Trump alijaribu kubadilisha matokeo ya uchaguzi uliokuwa wa haki.
In a fair election. He sought a coup by misleading people with lies.
Alitaka kufanya mapinduzi kwa kuwapotosha watu kwa uongo.
My father and our neighbors were misled also with lies.
Rais Trump ni kiongozi aliyeshindwa. Ataondoka madarakani akiwa ameingia katika historia ya rais mbaya kuwa kutokea. Kitu kizuri ni kuwa punde tu hatakuwa na umuhimu kama ujumbe wa Twitter wa zamani.
He soon will be as irrelevant as an old tweet.
Huku kazi yake ikining'inia kwenye mizani, Rais Trump anapanga kusafiri kuelekea mpakani na Mexico Jumanne. Atazuru ukuta mrefu ambao aliahidi kuujenga huko Texas katika kile kinachoweza kuwa safari yake ya mwisho kiofisi akiwa rais. Bado kuna siku zipatazo 9 mbele za kungojea, na Marekani inaendelea kushikilia pumzi kusubiri. Zawadi Machibya, BBC.
Na ukitaka maelezo zaidi kuhusu taarifa hii unaweza kuyapata kupitia simu yako ya mkononi bbc.com/Swahili. Na tuangazie taarifa nyingine zinazogonga vichwa mbalimbali vya habari duniani kwa wakati huu. Mwanamfalme wa Saudia Muhammad bin Salman ametangaza kuwa atajenga mji ambao hautachafua mazingira kabisa kaskazini mwa nchi hiyo. Mji huu wenye urefu wa kilomita 170 utaitwa The Line na utagharimu dola bilioni 500. Hakutaruhusiwa magari barabarani na usafiri wote utakuwa wa chini ya ardhi.
Papa Francis amebadilisha sheria ya kanisa Katoliki na kuruhusu wanawake kutoa sakramenti ya Ekaristi, kusoma Injili na kuhudumu katika altari, lakini mapadri watabaki kuwa wanaume tu. Akitangaza kuhusu mabadiliko hayo, Papa alisema hatua hiyo itatambua mchango muhimu wa wanawake. Katika maeneo mengi, wanawake tayari wanatekeleza baadhi ya majukumu, hasa katika nchi za Magharibi. China inasema ujumbe kutoka shirika la afya duniani WHO utaweza kufanya ziara nchini humo kuanzia Alhamisi kuchunguza chanzo cha COVID-19. Wanasayansi wa WHO walizuiwa kuingia nchini humo wiki iliyopita baada ya Beijing kusema idhini mwafaka haikuwa imepatikana. Wakiwa pamoja na wanasayansi wa China, ujumbe huo utafika Wuhan wakijaribu kubaini virusi vilitokaje kwa wanyama hadi kwa binadamu. Wapiga mbizi wanajaribu kutafuta na kurejesha tena kisanduku cha taarifa za ndege aina ya jet ya Sriwijaya iliyoanguka katika bahari ya Java siku ya Jumamosi. Kulikuwa na abiria 62 ndani ya ndege hiyo wakati ilipoanguka dakika chache tu kabla ya kupaa kutoka kwenye uwanja wa ndege wa Jakarta. Taarifa zinasema ndege hiyo ya Boeing 737 ilitawanyika mara tu ilipogonga maji na kwamba mabaki yaliyopatikana hadi sasa ni kutoka sehemu ndogo sana. Suluma Kasim anatueleza zaidi.
Kwa juhudi na uangalifu mkubwa sana, sehemu ya ndege SJ182 zimeletwa hapa nchi kavu, zimewekwa hapa kipande kwa kipande katika bandari hii ya Jakarta. Kwa kuweka hivi mabaki ya ndege hii, waokozi wanahisi kuwa wataweza kufafanua kuhusu nini kilichotokea. Mchunguzi mmoja wa Indonesia anafikiria kwamba imepasuka wakati ilipopiga maji, jambo linaondoa ile dhana kwamba ndege ililipuka wakati ikiwa imepaa angani.
Hadi sasa tunalenga maeneo madogo, lakini huenda tukazidisha zaidi. Tumepeleka kiasi cha meli 30 na tutaongeza meli 53 ambazo zitashiriki katika juhudi za utafutaji na uokozi.
Majaliwa ya watu 62 waliokuwemo ndani yake hayajulikani, akiwemo mhudumu wa ndege 100. Ni mzigo kwa familia zao. Kaka yake na baba yake wako hapa wakiangalia taarifa zinazotoka. Bado hawaelewi kwa nini hakumpigia simu mama yake kama ilivyo kawaida yake kabla ya ndege kuruka.
Tunashukuru sana kwa jinsi kila mtu anavyoshughulika vizuri. Tuombe Mungu tu kila kitu kiende vema na kwamba ndege na watu waliomo ndani yake waweze kupatikana.
Bado haieleweki kwa nini ndege ilianguka mita 3,000 tena chini ya sekunde 60, ikiwa ni kama dakika 4 tu kabla ya kuondoka. Matumaini yote sasa yako katika kile kitakachopatikana katika kisanduku chenye kurekodi mambo yote yanayotokea katika chumba cha rubani.
Dua sinyal yang dikeluarkan.
Kuna ishara mbili kutoka katika kisanduku cha taarifa za ndege zinaweza kuendelea kuchunguzwa. Hivyo tunaweza kuratibu hali. Natumai tutakipata karibuni na kuweza kubaini sababu ya ajali.
Wakati huo huo, watu zaidi ya 2,500 wanashughulika kutafuta mabaki ya ndege na okoaji wanasema kwenye sehemu ya kina kifupi cha maji. Suluma Kasim, BBC.
Matangazo haya ya Dira ya Dunia TV pia unaweza kuyapata moja kwa moja kupitia YouTube BBC Swahili na pia kwa njia mubashara Facebook BBC Swahili. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC na mimi ni Wazir Khamsin. Karibu tena na sasa tuende nchini Uganda, na taifa hilo litafanya uchaguzi wake mkuu siku ya Alhamisi. Rais Museveni anagombea tena urais akiwa na chama chake cha NRM. Kuna wagombea wengi wengine wanawania kumtoa Rais Museveni madarakani, na katika kipindi hiki cha lala salama kampeni zimepamba moto. Na sasa tunaungana na mwandishi wetu aliye mjini Kampala, Roncliffe Odit, moja kwa moja. Odit, siku mbili kabla ya uchaguzi, hali iko vipi nchini Uganda?
Naam, shukran sana Wazir Khamsin. Siku ya leo tumekuwa tukizunguka zunguka, lakini hali ni tofauti kabisa hapa mjini Kampala, tofauti na maeneo mengine. Itakumbukwa kwamba mji huu wa Kampala ni miongoni mwa wilaya 13 ambazo zimezuiliwa kupiga kampeni. Hivyo basi mitaani hali ni ya utulivu na shwari kabisa, hakuna zile mbwembwe na shamra shamra za kawaida za uchaguzi, hakuna magari, hakuna wapiga kampeni, wagombea mbalimbali wanaotembea hukutani nao. Lakini mgombea urais wa upinzani Robert Kyagulanyi anaendelea kuzuiliwa nyumbani kwake. Kyagulanyi almaarufu Bobi Wine amefungiwa kuendeleza kampeni zake na tume ya uchaguzi. Sasa katika pitapita zangu mapema leo nilifika Kyadondo Mashariki kufika nyumbani kwake ili nipate kusema naye.
Hizi campaign zimekuwa full of violence, watu wamepigwa tear gas, Pigwa kwenye watu, watu wamekufa, lakini tuko hapa.
Tupo hapa, tumefika kwako leo, wewe haupo ukikampeni. Sasa mtu atajiuliza ni kwa nini wewe wakati watu wana kampeni wewe haupo, upo nyumbani tu.
Sasa hivi kila presidential campaign ana campaign, lakini Electoral Commission imekataa kunipa clearance kwa sababu nini sijui.
Tunapozungumzia hayo yote ambayo yamefanyika na kwamba wewe umezuiliwa sasa na tume ya uchaguzi usiendelee na kampeni zako, je, una imani kwamba uchaguzi huu utakuwa huru na haki?
Mimi najua kila mtu anataka kubadilisha, kila mtu wa Uganda anataka change. Tumewapa message, tumefanya kitu inawezekana on our side, na tunaendelea kuwaomba ku come out in large numbers na kuchagua.
Naam. Ikiwa tume ya uchaguzi haitatangaza matokeo ambayo nyinyi mnayatarajia, je, wewe utakubali matokeo ya uchaguzi?
Sisi confidence yetu siko kwa Electoral Commission, confidence yetu ipo kwenye watu wa Uganda. We are looking at the people of Uganda for our confidence. Electoral Commission may announce different results, lakini tuta jaribu kuona ati tuko tunapata kila declaration of result form. Tuta add up together na kuambia watu the real, real result.
Mwito wako ama your call kwa Waganda na vijana Waganda tukiwa tunaelekea kwa uchaguzi, ungetaka kusema nini? Ungetaka kuwaambia nini Waganda wote wanaokusikiliza na kukuona leo, ikiwa imesalia siku chache tu kabla ya uchaguzi?
Watu wa Uganda na vijana wa Uganda na wapa message ya kuja kwenye large numbers kuchagua. Hii ni chance yetu. Nafikiri chance yetu ya mwisho kubadilisha nchi yetu. So come out in large numbers tuchague. Sisi we don't believe in violence. Tuna believe in democracy. Tuna believe in our numbers. Na tuko na chance ya kuona uti tuko wengi sana. So let us use that opportunity. Tumewaambia ku spread message, mume spread message. Tuliwaambia ku register, umeregister. Sasa hivi tumefika kwenye finish line. Let us use this opportunity, cast our ballots in large, large, large numbers.
Naam, na bila shaka kumekuwa na hamasa kubwa kutoka kwa vijana kwenye uchaguzi huu. Matarajio yao ni nini hasa, Roncliffe?
Naam, kama ulivyotaja, zaidi ya asilimia 60 ya wapiga kura hapa Uganda ni vijana. Sasa wengi wanajiuliza swali hilo hilo, vijana hawa changamoto gani wanakabiliana nazo na ni nini wangependa kitekelezwe na viongozi watakaochaguliwa? Mwisho juma uliopita nilipata nafasi ya kukaa na vijana wa hapa Uganda, akiwemo kijana kutoka Kenya, Tanzania na mkazi mwenyeji wa Uganda. Tizama. Siku ya Alhamisi Januari 14, tutakapokuwa tumeamka asubuhi, zaidi ya raia milioni 17 wa Uganda watakuwa wanaelekea katika debe kuwachagua viongozi wao. Miongoni mwao asilimia zaidi ya 60 ni vijana. Sasa swali kuu ni upi mchango wa vijana katika uchaguzi huu wa hapa Uganda? Ili kujadili hili ninaungana na vijana watatu. Swaib Ibrahim ambaye ni raia wa hapa Uganda, yeye ni mkazi wa hapa Kampala akiwa amehitimu tu kutoka chuo kikuu. Ninaye Faima Ibrahim ambaye yeye ni raia wa Tanzania, lakini vile vile ameishi Uganda kwa muda mrefu akiwa mwanafunzi wa chuo kikuu. Na kushoto kwangu ni Khalil Abdi ambaye yeye ni raia Mkenya, lakini vile vile amekuwa akisomea chuo kikuu hapa Uganda. Nianze na wewe Swaib, swali ambalo kila mtu anajiuliza ni baadhi ya mambo gani makuu ambayo vijana watakuwa wanazingatia wakati wakienda katika debe siku ya Alhamisi?
Naam, tunapoelekea katika zoezi hili tunajua kwamba theluthi mbili ya wapiga kura ni vijana, kwa hivyo wana mchango mkubwa katika zoezi hili, na baadhi ya masuala ambayo wangependa kwanza ni kuhakikisha kwamba wanapewa ajira na wale viongozi watakapopewa mamlaka kuendesha taifa, kwa sababu wengi wao hawana ajira. Na la pili pia kuhusishwa katika kuunda na kutunga sheria zinayowahusu, kwa sababu ukiangalia katika viongozi wengi wao umri umesonga na ndio ambao wamepewa jukumu la kuendeleza maslahi ya taifa.
Kuhusishwa katika masala ya uongozi wa taifa. Fahima, unatokea nchini Tanzania ambapo unapolinganisha nyumbani na hapa Uganda, je, vijana wa hapa wamehusishwa kikamili katika masala ya siasa na uongozi?
Hapana, hawajahusishwa kikamili katika mambo ya siasa na uongozi kwa sababu wanaochukua nafasi kubwa ni wazee, yani waliopita lika ya vijana. Kwa hiyo wazee wanapochukua nafasi kubwa, vijana hukosa nafasi. Kwa hiyo na kingine ni upande wa fedha. Vijana wengi hawana fedha, na tunafahamu katika uongozi, katika siasa unatakiwa uwe na fedha. Kwa hiyo ndio changamoto kubwa.
Changamoto ya fedha. Lakini wakati wa kampeni hizi za uchaguzi tumeshuhudia ghasia, watu kadhaa wamepoteza maisha yao na wale waliolaumiwa pakubwa ni vijana. Sasa Khalil Abdi, wewe unatokea Kenya lakini umekuwa hapa Kampala wakati ghasia hizi zikiendelea. Je, vijana ndio wanaofaa kulaumiwa peke yao kwa ghasia hizi?
Hapana, ni wanasiasa. Vijana wengi hawana kazi. Sasa wanasiasa wanafund vijana waandamane. Kama vijana wangekuwa na kazi hawangeandamana.
Kama vijana wangekuwa na kazi hawangeandamana, lakini zaidi ya 60% ya wakazi wa Uganda ni vijana. Sasa nimekuwa nikipitapita mitaani sijaona vijana wengi ambao wamejitokeza katika nafasi mbalimbali za uongozi. Swali ambalo nalirusha kwako Swaib ni kwa nini ni vijana wachache sana wamejitokeza kuwania nafasi mbalimbali?
Kwanza niseme ni vitisho. Vitisho ni mojawapo ya vizingiti ambavyo vimewazuia kuwania nyadhifa mbalimbali. Ukiangalia zoezi la mara hii na siasa ni kama pambano au vuta ni kuvute kati ya kizazi cha wazee ambao wanaonekana kujawa na hofu kutokana na kile kizazi cha vijana ambao wanaonekana kuvunjwa moyo. Na la pili pia ni gharama kubwa za kampeni, kwa sababu ukiangalia ile fedha ya kuwania na kuteuliwa ni takriban milioni 3 ambayo ni kiasi fedha nyingi mno ukilinganishwa na kijana wa kawaida.
Vijana wengi hawana hela, lakini tunapozungumzia masala ya vijana kuhusika katika siasa, taifa moja ambalo linaonekana kama kuweka mfano ni Kenya, ambapo asilimia kubwa ya vijana wamejihusisha katika masala ya siasa na uongozi. Khalil Abdi, siri yenu ni nini kule Kenya?
Siri yetu, katiba ya Kenya inasema hivi, 30% wanafaa wawe viongozi kwa serikali. Sasa vijana wanagombea viti mbalimbali. Pia wafanyabiashara na wenye na pesa wanasaidia vijana kwa kampeni zao. Wazee, wanasiasa wazee pia wana mentor, wanapatiwa training, inakuwa rahisi kwa kijana kuwa kiongozi.
Bila shaka kama amepata kuhusishwa na wale walio wanasiasa wa Kongo wamewashika mkono, hilo kwa hakika linasaidia sana Khalil Abdi. Sasa turudi hapa nyumbani. Fahima Ibrahim, nini ambacho kinapaswa kufanywa hapa Uganda ili kuhakikisha kwamba vijana wanakuwa na usemi na mchango mkubwa katika siasa na uongozi?
Okay, kitu nachoona kinafaa zaidi ni katika kuunda katiba. Katiba inafaa kuhusishwa vijana. Tukitazama wengi wanaotengeneza hii katiba ni watu ambao ni wazee tayari. Kwa ukimweka kijana katika kuunda katiba, tayari pia kutakuwa kuna mawazo mapya.
Naam, Wazir Khamsin, hayo ni maoni ya vijana mbalimbali niliyopata nafasi ya kuongea nao hapa jijini Kampala, na wote wana matumaini ya kwamba huenda wakati huu mambo yakawa tofauti, lakini msema kweli yatajulikana siku ya Alhamisi wakati zaidi ya raia milioni 17 wa hapa Uganda watakapoenda katika debe. Kutoka kwetu hapa Kampala hatuna la ziada. Shukran sana na kuregesha kwako Wazir Khamsin.
Asante sana Ron Clifford hapo ukiwa Kampala, Uganda. Nakukumbusha tu matangazo yetu ya redio pia yanaweza kusikika pia kupitia tovuti yetu bbc.com Swahili, ambapo kipindi cha Amka na BBC kila Jumatatu hadi Ijumaa na pia Dira ya Dunia redio kila jioni. Na matangazo haya ya Dira ya Dunia TV unaweza kuyapata moja kwa moja kupitia YouTube BBC Swahili na pia kwa njia ya Facebook BBC Swahili. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC na mimi ni Wazir Khamsin. Karibu tena. Rais wa Msumbiji Filipe Nyusi leo amekamilisha ziara rasmi ya siku moja nchini Tanzania ambayo ilitazamiwa kuimarisha uhusiano kati ya nchi hizo mbili. Swala lililoangaziwa zaidi ilikuwa ni juu ya usalama. Awali Rais John Magufuli akimkaribisha Rais Nyusi alielezea urafiki wa Tanzania na Msumbiji kuwa ni wa muda mrefu na kwamba nchi hizi mbili ni ndugu. Aliongeza kuwa kwa sasa biashara baina ya nchi hizo mbili imeongezeka hadi kufikia shilingi bilioni 93.6.
Kuhusiana na mkutano huu wa Rais Nyusi na mwenyeji wake John Pombe Magufuli, sasa hivi naungana na mwandishi wetu Yusuf Mazimu akiwa jijini Dar es Salaam. Yusuf, viongozi hawa wote wameangazia mambo gani mengine kando na hili swala la usalama?
Waziri, labda nikufahamishe tu kwamba moja ni kwamba ziara hii ilikuwa ya kofia mbili kwa Nyusi. Moja ni kama rais wa Msumbiji, lakini mbili kama mwenyekiti wa nchi za SADC ambaye amekabidhiwa kijiti kutoka kwa Rais Magufuli ambaye amemaliza muda wake hapo mwaka jana. Kwa hiyo ilikuwa ni ziara ambayo amekuja kwa mambo mbalimbali, lakini moja kukamilisha kile ambacho Magufuli alikianza kwenye upande wa SADC, wakazungumza mawili matatu, lakini jambo la pili kama rais wa Msumbiji kuja kwa mwenyeji wake rais wa Tanzania. Sasa yako mengi wameyazungumza. Moja umelitaja hapo jambo hilo la kibiashara, lakini pia jambo la usalama ndio ambalo wengi wadadisi walikuwa wakilitizama kwamba ndio lingekuwa ni kubwa zaidi, na ni kweli baada ya kufika kule Chato akaenda moja kwa moja kuweka jiwe la msingi kwenye hospitali kubwa ya rufaa ya kanda ya Chato ambayo itahudumia kanda nzima ya Tanzania, Uganda, lakini pia pamoja na Kenya. Baada hapo wakaenda kukaa kando. Walivyokuja wakaeleza umma kwamba wamezungumza mambo kadhaa. Moja hilo la usalama wamelitaja, lakini pia ni jambo la kibiashara wamelitaja, lakini jambo la tatu ambalo ni kubwa kabisa lilikuwa jambo la miundombinu, lakini pia uhusiano wa ujumla katika pande hizo mbili, Tanzania na Msumbiji.
No. Oh, we are not doing... No. Asante sana. Ni Yusuf Mazimu huyo kutoka Dar es Salaam. Mchezaji wa kimataifa wa kandanda kutoka Kenya Victor Wanyama leo ametia saini makubaliano kati yake na shirika la Umoja wa Mataifa linalohusika na makazi UN Habitat katika kuitumia michezo kama chombo cha kuimarisha makazi katika miji ya nchi ya Kenya. Haya ni katika kuendeleza juhudi alizozianzisha Wanyama alipokuwa akiichezea klabu ya Tottenham kupitia taasisi yake mwenyewe aliyoianzisha, hasa katika kuzisaidia familia katika mtaa wa mabanda wa Korogocho mjini Nairobi. Wanyama ambaye ni balozi wa hisani wa Habitat katika suala la makazi nchini Kenya anaeleza juu ya ufanisi wa ujenzi kufikia sasa.
Nafikiria tumefanya project mob, tumejaribu kutengeza nyumba kadhaa hapo Korogocho. Kuna mafamilia zimekuwa zinaishi kwa njia ngumu, napata wanaishi ndani ya shimo, hawana mahali pa kujizuia kichwa. Na I think kwa maisha kitu inakuwaga muhimu ni mahali unaenda kuweka kichwa usiku ikifika ama mvua ikianza kunyesha, na hiyo ni nyumba. Kwa hivyo tuliona hiyo maisha unapitia, mtu analala kama amesimama, na wengine wanaingia kwa shimo, so it's difficult. Ni ngumu sana kuona mtu anaishi kwa njia kama hiyo.
Na huyo ni Victor Wanyama huyo. Zamani enzi hizo akiwa na Tottenham na sasa yuko anacheza kule Canada. Na sasa tutupie macho ukurasa wetu wa internet, na hapa kuna taarifa mbalimbali ikiwa ni pamoja na makala ya michezo, picha na video, na unaona hapo taarifa ya ziara ya Filipe Nyusi akiwa nchini Tanzania, ambapo alikwenda hadi kule Chato na akakutana na mwenyeji wake Rais John Pombe Magufuli. Na pia kuna taarifa kuhusu uchaguzi wa Uganda. Na kabla ya kukamilisha matangazo yetu kwa muhtasari, taarifa kuu usiku huu. Spika wa bunge la Marekani la Wawakilishi Nancy Pelosi leo ameelezea mipango itakayotumiwa na wajumbe wa Democrat kumwondoa Rais Trump madarakani wiki hii kwa lazima au kwa kutumia utaratibu rasmi wa kumshtaki na kumwondoa mamlakani. Na kwa habari hizo hatuna cha ziada. Usikose kuungana nasi kesho majaliwa. Mimi ni Wazir Khamsin, usiku mwema.